Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchi ya Morocco, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Raja Club Athletic ama wenyewe hupenda kujiita Raja Casablanca, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezewa katika jiji la Casablanca huko Morocco, ambapo kwa upande mwingine Simba ndiye atakayekuwa mgeni katika mchezo huu wa kumaliza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ikumbukwe timu hizi zote mbili, yani Raja Casablanca pamoja na Simba Sports Club, zimeweza kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii kwa msimu wa mwaka 2022 2023 wakiwa wanatokea katika kundi C, ambapo ikumbukwe Raja Casablanca kwa sasa ndiye kinara akiwa amecheza mechi tano, ameshinda mechi nne, amedraw mechi moja. Raja Casablanca haijapoteza mchezo hata mmoja. Raja amefunga magoli 14 na kuruhusu magoli mawili, kwa maana kwamba goal difference ni magoli 12. Na kwa upande mwingine Raja Casablanca ana alama 13 zinazomfanya kuvuka hatua ya robo fainali ya michuano hii katika mwaka huu 2022 2023. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club, wao wamecheza mechi tano, wameshinda mechi tatu. Simba haija draw mchezo hata mmoja, huku wao wakipoteza michezo miwili. Simba Sports Club amefunga magoli 9 na yeye kuruhusu magoli 4. Simba ana alama 9 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili katika kundi hili, na nafasi ya tatu ni Horoya mwenye pointi 4 katika mechi tano alizocheza, huku nafasi ya nne ni Vipers mwenye alama 2 akiwa amecheza michezo mitano. Kwa hiyo tunaona Vipers pamoja na Horoya wao watakwenda kukamilisha ratiba kwa kucheza mchezo wao, lakini Horoya pamoja na Vipers hawatoweza kuzikutia hizi alama 9 ambazo Simba anazo, huku Simba naye pia iwapo atashinda dhidi ya Raja hatoweza kumtoa Raja kileleni. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba ana pointi 9 kwa sasa, akimfunga Raja atakuwa na pointi 12, ambapo Raja kwa sasa yeye ana pointi 13. Kwa hiyo nafasi zitaendelea kubakia hivi hivi, yani Simba atabaki nafasi ya pili, Raja atabaki nafasi ya kwanza. Kwa hiyo kwa upande mwingine huu ni mchezo ambao unakwenda kukamilisha ratiba ya hatua ya makundi ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini kwa upande wa Simba wanakwenda kuutumia mchezo huu kwamba ni sehemu mojawapo ya kujiandaa na mchezo ujao wa robo fainali, kwa sababu Raja Casablanca ni timu ambayo ina nguvu sana barani Afrika, kwa sababu Simba waliweza kupoteza katika mchezo wao wa kwanza ambao walikutana na Raja Casablanca katika uwanja wa Mkapa. Simba alipigwa bao 3-0. Kwa hiyo kupitia wachezaji wa Simba wameweza kula kiapo na kusema kwamba watakwenda kupindua meza huko Morocco na kuifunga klabu hii ya soka ya Raja Casablanca. Sasa kuelekea katika mchezo huu ambao utachezwa tarehe 31 siku ya Ijumaa majira ya saa 4 usiku kwa saa za nchini Morocco, lakini ni tarehe 1 saa 7 usiku mwezi wa 4 2023 kwa saa za Kitanzania. Basi kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu. Kama kawaida, mfumo ambao atakwenda kuutumia ni 4-3-3. Basi golini atakwenda kuanza golikipa Aishi Manula, lakini kwa upande wa fullback namba 2 atakwenda kuanza Israel Patrick Mwenda, na fullback namba 3 ni Gadiel Michael Mbaga. Ni kutokana na Mohamed Hussein kuwa na kadi 2 za njano. Lakini kwa upande wa mabeki wa katikati namba 4 atakwenda kusimama Henock Inonga Baka Varane, huku nambari 5 atakwenda kusimama mchezaji Kennedy Juma, na namba 6 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Kanouté, huku namba 8 wake ni Mzamiru Yasin Selemba. Na kwa upande wa viungo watatu wa juu washambuliaji, basi winga nambari 7 atakwenda kuanza Pape Ousmane Sakho, namba 10 ni Sadio Ntibazonkiza, huku nambari 11 atakwenda kusimama Clatous Chota Chama, na striker mshambuliaji katika mchezo huu atakwenda kuanza Jean Baleke Off. Iko ndicho kikosi cha kwanza cha Simba dhidi ya Raja Club Athletic.